Kisha kuna furaha kuu pamoja na Bwana. Hapa ni pema sana, ni ngome kamili. Hii hapa yameonekana mapenzi ya kweli, kama alivyoonyesha Yakobo zamani. Hii msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni, msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo namba 83 tuweze kuomba. Wimbo namba 83. Wimbo namba 83. Chorister, unajua hiyo? Ndio, weka.
Ewe skuli ya Sabato hupazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato, Sabato ni nzuri sana, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu hapa una raha, ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo. Sabato, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nitolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kunyenyekea tuweze kupata ombi kwa njia ya kupiga magoti. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Tunakushukuru kwa kutupea asubuhi hii tena, kwa kutupea siku njema ili tuweze kukutukuza na kuenda sawasawa na vile wewe mwenyewe umekusudia. Naomba uwe mwalimu wetu, kiongozi, uweze kutawala mioyo yetu, dhamiri. Asubuhi ya leo, wakati ninapoenda kunena neno lako, naomba uweze kunena ndani yangu, niweze kunena yale yanayotoka kwako. Mapenzi yako yatimishe, na ni kupitia jina kuu la Yesu nimeomba na Yesu asifiwe. Dakika ambacho tulicho nacho naona ni miniti ambazo ama ni dakika ambazo iko chini ya dakika 30. Tutaweza kujifundisha mambo machache, pointi chache, alafu tuweze kuingia Kwa mada zingine. Kwanza ni mambo yanayohusiana na maombi. Naona mnaweza kuwa na maswali kuhusiana na kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20. Waefeso, Ephesians. Kuna sawa, Waefeso 2:20. Soma. Efeso 2:20.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Katika Waefeso 2:20 inatuambia tumejengwa katika misingi ya mitume na nini?
Manabii.
Na manabii. Yaani tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Endelea. Na Kristo.
Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Naye Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Hapa tumeona tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Sasa mitume waliomba aje? Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie na mitume. Mitume walikuwa wanaomba kwa njia ipi? Waefeso 3 aya ya 14.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Rudia tena.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Nampigia Baba nini? Magoti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nasema tuweze kupiga magoti tukiwa tunaomba, tunaona mitume walikuwa wakipigia Mungu nini? Magoti. Kwa njia ya unyenyekevu. Hawa ni mitume na mafungu ni mengi tu, lakini nagusia tu. Je, na Yesu ambaye ni jiwe kuu la pembeni, je, akiwa akiomba amewahi kunyenyekea akapiga magoti? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka 22 aya ya 40. Tuangalie namba 2. Yesu tumeona ni jiwe kuu la pembeni. Je, Yesu mwenyewe amewahi omba akiwa amepiga magoti? Kwanza mitume tunaangalia, mafungu ni mengi tu, lakini hiyo ni moja tu tumechukua. Endelea.
Luka
Luka 22 verse 40.
40.
Ndio.
Alipofika mahali pale aliwaambia.
Yesu ndio tunazungumzia sasa. Yesu alipofika mahali pale, endelea.
Aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Ehe. Ombeni msije mkaingia nini?
Majaribuni.
Endelea.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Endelea. Akapiga magoti akafanya nini?
Akaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yesu mwenyewe katika Luka 22:40 na 41, tunaona Yesu mwenyewe wakati alienda kuomba alipiga magoti akafanya nini? Akaomba. Huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Waefeso 2:20 tumesikia tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hapa tumeona mitume waliomba wakiwa kwa njia ya unyenyekevu, walikuwa wanapiga magoti, na pia hata wanafunzi wa Yesu, hata Yesu mwenyewe alifanya nini? Alipiga magoti kwa njia ya unyenyekevu. Tuweze kuingia kwa manabii. Nabii tutaweza kuangalia mmoja, Danieli 6 mstari wa 10. Danieli 6 mstari wa 10. Nasema nini?
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Hata Danieli
Hata Danieli, endelea.
alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa
Ehe. Endelea. Huyo ni Danieli, endelea.
yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ehe.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Akapiga magoti mara tatu akifanya nini?
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake.
Ehe. Akashukuru mbele za Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii na Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Sasa je, kwa maana tumeona mitume wamenyenyekea kwa njia ya kupiga magoti, pia Yesu, pia hata manabii. Sasa swali, mwanadamu anafaa kupigiwa magoti ama hafai? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna wale wanaenda wanapigia wanadamu magoti. Tusikie kama Biblia inakubali ama hazo ni mawazo ya watu. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 10 aya ya 24. Kitabu nimekwambia ni kitabu gani?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume, Act kwa Kiingereza, Act of Apostles 10 verse 25 na 26. Mtu hapaswi kupigiwa magoti. Yaani hatupaswi kupiga magoti tukipigia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki kumwangukia miguu, akamwangukia miguu, akamsujudia.
Ndio.
Lakini
Rudia hiyo aya tena.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki akamwangukia miguu,
Ehe. Akamwangukia miguu, endelea.
akamsujudia.
Akamsujudia.
Lakini Petro akamuinua
Lakini Petro akamuinua akasema, simama,
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
mimi nami ni mwanadamu.
Na katika kusema naye akaingia ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu anaitwa Kornelio. Wakati Petro alikaribia kwake, yeye alienda na akampigia nini? Magoti. Lakini yule Petro hakukubali hiyo, kwa maana alijua ni Mungu pekee anafaa kufanya nini? Kupigiwa magoti. Ndiye anafaa kupewa heshima kwa njia ya kufanya nini? Ku kneel down. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alijua hiyo, alimwambia inuka, mimi ni mwanadamu kama wewe. Kumaanisha mwanadamu haufai kumpigia magoti katika mambo ya kuabudu. Yaani haufai kusujudia mwanadamu. Hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo maandiko imekataza. Yule anafaa kusujudiwa ni Mungu pekee pekee. Je, swali lingine, mwanadamu tumeona hafai kupigiwa magoti. Je, na malaika tunafaa kuwapigia magoti ama hatufai? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 8 na aya ya 9. Revelation, Ufunuo ni 22 mstari wa 8 na mstari wa 9. Inaitwa kwa Kiingereza Revelation. Kitabu kilicho mwisho 22:8 na 9 inasema nini?
Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo.
Endelea.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudie mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe. Ehe. Endelea.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, Mimi ni mjoli wako,
Naye akaniambia. Ehe. Kwani alikuwa amefanya nini? Rudia hiyo haya tena. Alikuwa anafanya nini ili malaika amwambie usifanye hivi tena? Rudia.
nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo.
Endelea.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Endelea. Alikuwa akitaka kusujudia yule malaika, lakini malaika akamwambia nini?
Naye akaniambia,
Malaika akaambia Yohana, angalia.
angalia, usifanye hivi.
Yaani wakati Yohana alienda kupigia malaika magoti, yaani kumsujudia, malaika alikataa, aliona hiyo sifa sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mimi ni mjoli wako
Mimi ni mjoli wako
na wa ndugu zako manabii
na wa ndugu zako manabii.
na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Endelea.
Msujudie Mungu.
Msujudie Mungu. Endelea.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu.
Hata ukiachia hapo ndipo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona malaika mwenyewe amekataa kufanya nini? Kusujudiwa. Hapa kwanza tumeweza kuangalia Matendo ya Mitume ama Act of Apostles chapter 10 25 to 26. Petero wakati amesujudiwa na Kornelio ameweza kukataa na akasema yeye ni mwanadamu, na mwanadamu hafai kumsujudia, mwanadamu hafai kusujudia mwanadamu mwenzake. Sasa hapa ndipo tukauliza, je, na malaika anafaa kusujudiwa ama hafai kusujudiwa? Malaika mwenyewe kusujudiwa na Yohana alikataa. Alisema hiyo sifa ni ya Mungu pekee pekee. Hata malaika mwenyewe alionyesha Yohana yeye ni mundumu kama nani? Kama Yohana tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali, tumeona mwanadamu hafai kumsujudia, malaika hafai kumsujudia. Sasa ni nani tunafaa kusujudia? Kitabu cha Zaburi 95, 95 verse 6. Zaburi ama Psalms 95 verse 6.
Njooni
Njooni tuabudu, tusujudu,
tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
tufike magoti mbele zake Muumba, Mungu aliyetufanya nini? Aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona tunafaa kuja na tunasujudia Mungu aliyefanya nini? Aliyetuumba. Yule tunafaa kusujudia peke yake ni Mungu aliyetuumba. Kama mwanadamu amewahi kuumba hata sikio ama jicho, ndio unafaa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haiwezekani chochote. Sisi ni viumbe vya Mungu. Na alituumba ili tufanye nini? Tumtumikie na tumsujudie. Pointi lingine, kuna hata wale watu wamechukua jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wamejifanya Mungu na wakachukua hata jina la nani? La Mungu. Mfano, Mungu anasema nini? Kitabu cha Isaia 48 mstari wa 11. Isaya 48 verse 11. Inasema nini?
Kwa ajili ya nafsi
Kwa ajili ya nafsi yangu.
yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Je, litiwe unajisi jina langu,
Je, litiwe unajisi jina langu,
wala sitampa mwingine utukufu wangu.
wala sijampa mwingine utukufu wangu.
Nisikilize mimi.
Rudia hiyo haya tena msomaji.
Kwa ajili ya nafsi yangu
Kwa ajili ya nafsi yangu
nitatenda haya.
nitatenda haya.
Je, litiwe unajisi jina langu,
Je, litiwe unajisi jina langu,
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Mungu anasema hatampea, hawezi hatampea mwingine utukufu wake. Endelea.
Nisikilize mimi,
Nisikilize mimi.
ee Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona Mungu hawezi akakubali jina lake litiwe unajisi, hawezi akakubali. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuchukua jina la Mungu. Kwani Mungu anaitwa nani? Yohana 17:11. John 17 verse 11. Tuone jina la Mungu ni gani? Anaitwa nani? Tuone kuna watu wanajifanya Mungu amechukua hata jina la nani? La Mungu.
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
John chapter 17 verse 11. Soma.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naya kwako.
nami naja kwako. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Nani? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu jina lake anaitwa Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na ukiona hapa duniani kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu.
Hapa hakuna.
Yes?
Nasema hapa hakuna.
Nani?
Nasema hapa duniani hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Yohana 17:11 imesema, Yesu anasema wakati anaomba anasema, yani ameweza kuwaombea wanafunzi wake na akasema naye kwako na tumeona anaita baba yake Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu, hilo ni jina la Mungu pekee. Lakini utakuta kuna wanadamu wametumia hilo jina na wamechukua sifa ya Mungu na wamejifanya nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 23 mstari wa 9. Tuone kama Yesu anasema tuite watu Baba Mtakatifu ama duniani ama tusiwaite.
Mathayo.
Mathayo 23, Matthew chapter 23. Matthew chapter 23 verse 9 inasema nini?
Wala msimuite mtu baba duniani.
Sikia amri ya Yesu. Rudia tena.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba hapa duniani. Endelea.
maana baba yenu ni mmoja,
Maana baba yenu ni mmoja aliye wapi?
aliye wa mbinguni.
Aliye wa mbinguni. Yesu amesema msimuite mtu baba hapa duniani, kwa maana baba yenu ni ako wapi? Mbinguni. Sasa swali linainuka hapo, swali linainuka gani? Sasa na wale wametuzaa, kila mmoja ako na baba yake hapa, hatufai kuwaita baba ama? Hilo ni swali la kujiuliza. Ndio, kila mtu ako na baba yake pale nyumbani. Sasa nao tutawaita akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 9. Tuone kama Yesu anajua hiyo ama hajui. 12 mstari wa 9, kitabu ni cha Waibrania, Hebrews kwa Kiingereza. Hebrews ama Waibrania. Ama niandike kwa Kiswahili tu. Kiingereza sawa. Hebrews 12 verse 9. Nasema nini?
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi.
Pamoja na Yesu kusema katika Matthew chapter 23 verse 9, usimuite mtu baba hapa duniani, kwa maana baba yenu ni mmoja naye ako wapi? Mbinguni. Yesu anajua kuna baba wengine wametuzaa kimwili. Ndio kwa maana pointi hili alifuatishia hapo akisema nini? Rudia.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi.
Na pamoja nayo tulikuwa na baba zetu walioturudi, baba wa kimwili sasa, baba walioturudi. Kuturudi ni kuturekebisha, tukikosa tunapigwa mbeleni. Endelea.
Nasi Tukawastahi.
Nasi tukawastahi. Ehe.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Bwana Yesu asifiwe. Inasema pamoja nayo tuko na baba walioturundi. Kuturundi ni kuturekebisha. Tukikosa pale nyumbani tunarekebishwa. Pamoja nayo tulikuwa na baba zetu walioturekebisha, baba zetu wa kimwili. Lakini si zaidi sana kujitia katika baba yetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mbinguni yule tumezungumzia ndiye aliyetufanya nini? Aliyetuumba. Tangia hapo tumeweza kufikia kuna yule aliye na swali. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunajifundisha kuhusiana na maombi. Hapo tumefika, tumeona kuna baba zetu kuna baba yetu. Yes. Sawa sawa. Aha, tutaweza kunyenyekea, na kabla tuweze kunyenyekea kwa ombi, tutaweza kusimama na wimbo namba 83, ile ile ama 82. Wimbo namba 82. Unaujua? Wimbo namba 82. Ni siku ya furaha, ni siku ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kusimama na hiyo wimbo. Tumejiandaa. Kuna wengine wanaweza kuwa wamechoka, ndio kwa maana unajifungua hivyo kama tunaendelea. Inasema ni siku ya furaha, ni siku ya nuru. Tuni unasikia ile tunaenda nayo. Ni siku ya furaha, ni siku ya nuru, na sitaona raha kuya kushukuru. Leo watu wa Mungu wadogo wakubwa, kukaribia mbingu lililo baraka. Sing. Ni siku ya furaha, ni siku ya nuru, na sitaona raha kuya kushukuru. Leo watu wa Mungu wadogo wakubwa, kukaribia mbingu lililo baraka. Leo ndiyo bandari na sitowasili, iyo bustani nzuri ya nyingi fadhili. Kijito cha baridi kimefanywa ziwa, na kiu ikizidi twanywa maridhawa. Leo ngazi na iwe ifikayo juu, mawazo na yasiwe ya duniani tu. Leo ni kujilisha chakula cha mbingu na kujifurahisha kwa mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kunyenyekea kwa njia ya kupiga goti. Mtakatifu, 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 Mfalme, jina lako litukuzwe milele zote. Unaweza kutujalia kuwa na uhai asubuhi ya leo ili tuweze kukutukuza. Jina lako litukuzwe kwa kutuongoza katika neno lako asubuhi ya leo. Tunapoenda kufungukana kwa ajili ya kifungua kinywa, tangulia uweze kukitakasa kinywaji na kile kitakachotumiwa siku ya leo, chakula sindi kuwa kimebarikiwa nawe. Tunaomba uzidi kutuandaa, kutuisha, tuweze kuwa watakatifu jinsi ulivyo mtakatifu, hatua kwenda hatua. Mapenzi yako yatimishwe kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.